Kwa jina naitwa Osman Ali Musa, ni kiongozi wa taasisi ya Communitas Group Zanzibar, na vile vile ni personal manager wa White Collar. Nafanya kazi kama ni artist curator, maanake ni mtu ambaye anafanya kazi kusimamia kazi za sanaa hasa katika masuala ya masoko. Lakini vile vile nafanya kazi katika kituo chetu kwa ajili ya kuweza kuempower vijana maartist wachanga ili kuweza kuingia ndani ya soko la sanaa. Na mpaka sasa tumeweza kufanikiwa, tuna vijana wasiopungua 5 ambao tuna trainings.
Sawa, unazungumziaje swala la gharama pamoja na michoro? Kumekuwa na mvutano hapa katikati. Michoro inaonekana, lakini wale ambao wanahitajika kuitumia wanasema gharama zimekuwa kubwa, na nyinyi mnalia soko limekuwa la shida kidogo. Kuna nini hapa katikati?
Hapa ni kuna vitu viwili ambavyo vimechanganywa kwa pamoja. Unajua katika jamii yetu husika bado mwamko kuhusiana na sanaa umekuwa ni mdogo sana. Na hata katika mikakati yetu ya kimasoko, maanake tunategemea sana 90% kutoka kwa masoko ya soko, tunategemea utalii. Na zile harama ambazo tunawahitaji wageni wa kitalii sio harama ambazo kwa ni kubwa, ni harama nafuu sana, kwa sababu utakuta picha ambayo inauzwa $200 au 250, lakini sometimes inategemea na uwezo wa mgeni vile vile. Kuna wageni wananunua kwa negotiate mpaka bei ya chini, lakini kutokana bado mwamko ni mdogo sana kwa watu wa kawaida, na bila hata kumwambia mtu mgeni kwamba picha 200,000 au 250,000 kwake anakuwa anaona ni gharama ni kubwa, lakini azingatie kwamba hii ni kazi ya sanaa na anauzwa kitu original kabisa. Wenzetu wasanii ambao wameendelea Ulaya hawauzi copy original, wanauza copy. Mtu ataweza kazi yake moja, ana print kama copy 100, anasema anauza copy. Sasa tunauza vitu original na mtu msanii ametumia ndio maisha yake, kiufupi ni maisha yake. Na kama vile unavyojua, kama tunafanya kazi kama ni community, inabidi artist haiko peke yake, kwa sababu kuna mzururu wa watu wengi sana ambao tunafanya kazi kwa pamoja. Inabidi wengi wanataka kupata chochote kupitia ile kazi tunaifanya. Inabidi kusema la kweli, kikubwa ambacho tunachokihitajika kwamba jamii iweze kuweza kufahamu, kupata ule uelewa. Kama hawa wenzetu wa foreigners ambao wanakuja katika nchi, wanafahamu thamani ya sanaa, wanafahamu ukubwa wa sanaa, wanajua kuipa value ile sanaa. Na ndio maana ukakuta wao wanakuwa na moyo sana kusupport kwa sababu ya kuweza kusupport zile talent. Lakini sio kama tunachaji gharama kubwa sana katika uuzaji wa picha zetu.
Na kwa sasa inaonekana kama mnatumia njia ya hoteli kubwa kwa ajili ya kutangaza kazi zenu. Hili nalo limekaaje?
Hatujatumia hotel kubwa. Strategies ni kufika kila pahala. Na katika mkakati wetu maana za kumfikia kila mtu. Sisi hatuko tu kwa sababu ya kuchaji pesa kubwa kwa watu kuweza kununua kazi, lakini tunataka kila mtu ambaye ana show ili kutaka kufanya kusupport. Hata mtu akija, kwa sababu kuna watu wengi wananunua kazi lakini wananunua bei za chini, tumekubali vile kumsupport. Na bidi strategies kwa Dar es Salaam hatukuwa tumefocus kuja Hyatt Regency kwa ndio sababu ya hoteli kubwa. Tumeplan kuzifikia hoteli nyingi, lakini ufikiaji au upelekaji wa maombi kutokana na pengine ule uongozi uliokuwepo katika mapokezi yake. Lakini ukija kwa Zanzibar tuna display picha kila restaurant, tuna display kwenye hoteli ndogo za kawaida pamoja na 5 star hotel, ili kuhakikisha kwamba kila anayepata kupita kwenye hotel anaweza kuona. Kwa sababu huko mtaani huwezi kusema picha kwenda kaiuza Kariakoo, sababu hakuna ambaye anaweza akaitia value kule Kariakoo. Lakini maeneo kama haya ndio watu ambao tofauti wanakuja wanaweza wakaanza kutoa thamani kwa kazi za sanaa.
Na sasa labda kuna umuhimu gani wa jamii kuelewa ama kuona kuna umuhimu juu ya picha hizi za michoro ambayo mmekuwa nyinyi mkiichora, hususan ile ya kihalisia zaidi?
Tunafikiri tunafanya jitihada kubwa sana, na jitihada yetu kuweza kuhakikisha kwamba wale wageni wateja wachache ambao wanataka kusupport kazi zetu waweze kuwa nazo ya kwanza. Lakini kazi kubwa kuweza kuitangazia, maana yake serikali inatakiwa ifanye kazi kubwa sana katika kuinvest katika sanaa ya michoro, na tufike wakati tuseme kwamba kwa sasa tu tunapenda kununua michoro ambayo inatengenezwa na vijana wetu ndani, kwa sababu ni soko ajira, inaweza kuwapelekea vijana wengi sana kuungana na kazi hii, na vijana wengi sana wana talents, lakini kusema la kweli wanashindwa kuweza kupambana kuingia ndani ya soko la ile sanaa. Na wengi wana talents kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini wanahakikisha kwamba sanaa zao hawapati ile benefit ambayo inahitajika kupata. Maana yake utakuta mtu anafanya kazi lakini kazi yake anaziuza kwa bei rahisi, ana zinatupwa au zimo katika msingi wa kuwatajirisha watu wengine katika mamlaka. Kwa sababu utakuta mimi nina talents lakini sina sehemu, sina uwezo wa kuweza kushow kazi yangu, lugha pengine nao ni matatizo vile vile katika kufanya kazi yangu. Inabidi unakuta mtu ambaye amemiliki duka, inabidi wewe huna pa kwenda, inabidi umshikilie yule yule, inabidi utampeleka kazi yako, atakuangushia bei, yeye anauza kwa bei anazozijua yeye za juu, lakini kutokana umeshindwa kushika mkono, umeshindwa pa kuelekea, imekuwa ni changamoto vile vile kwa namna moja namna nyingine katika soko. Inabidi hii tunaangalia serikali, tunajaribu kuwafikia wadau mbalimbali, tunafikiri itafika wakati kwa kusema kweli industry itaweza kubadilika katika stage ambayo tuko nayo katika kwenda katika stage nyingine. Nafikiri ni hatua ambazo zinakwenda katika mlongo mlongo. Tutajaribu kuinvest kwa muda kwa muda, kila wakati tutaweza kupata matokeo sahihi ambayo tunahitaji kupata.
Kwa jina naitwa Profesa Kola.
Wewe ni
Mimi ni mwalimu wa sanaa na pia ni msanii wa michoro. Jamii haielewi kama hii ni kazi kama kazi. Na hata kama mtu kwenye industry hii si rahisi kudumu, akaweza kufika hata miaka 5, basi atakimbia kwenye miaka 2 au 3, hata kama amekuja na vision na amesema na dream za kuwa artist, lakini akiona zile changamoto za awali anakimbia, ikiwemo kukatishwa tamaa na familia na nyumbani hawaelewi vitu kama hivyo. Kwa hiyo vinakwamisha watu vijana kupiga hatua. Hiyo ni changamoto kubwa. Na vile vile swala la udini, wanasema kwamba haramu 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 kuweka michoro ndani ya majumba. Kwa hiyo imekuwa na ile government haisupport wala haielewi, wamechukulia vile vile jamii yao inavyochukulia. Kumbe government ndio itakuwa iwe mfano, waseme sio haramu. Sanaa ziko category tena zina mipaka, zina mawanda mapana, zimejimwaga. Kwa mfano kuna mpaka Islamic art calligraphy tunafanya. Mfano jina la Allah ni haramu kuliweka nyumbani? Sio haramu, lakini ule ufahamu. Kwa jamii haijafahamu na serikali kwa jumla nayo haina wale nguvu kazi ya wasanii ambao wanaifahamu ile sanaa. Wameajiriwa watu tu katika baraza la sanaa, lakini sio wana sanaa. Wameletwa tu, mtu ana kipaji cha kuchora lakini sio mwana sanaa. Sio kila mchoraji ni mwana sanaa. Kwa pia kuna wasanii na kuna wanaharakati wa sanaa. Mimi nasimama kama mwalimu wa sanaa, ni mchoraji wa sanii na ni mchoraji wa sanaa na pia ni mwanaharakati katika sanaa. Yeah.
sawa. Na labda sasa nini kifanyike? Maana kuna swala hilo la imani za kidini, lakini pia hata watu wanaowekwa katika hizo sekta za sanaa wanakuwa sio wahusika zaidi.
Serikali ijaribu kututafuta tu kama sisi, ikae pamoja na sisi, halafu tuweze kutangaza mawazo yetu kupitia michoro. Na vile vile nipongeze kinachofanywa na serikali vile vile kwamba kupitia Wizara ya Sanaa na Michezo Tamaduni, tunaona Dr. Harrison Mwakyembe amejaribu kufungua mianya kidogo kwa wasanii, wanaweza kupata nao fursa. Hawajaajiriwa serikali, lakini zinapotokeza fursa zao anawakimbilia na anawapa kipaumbele. Wameweza kufanya michoro katika sijui uwanja ndege, sijui redi ya Tazara, vitu kama hivyo. Kuna zinatokezea bonanza nyingi ambazo wasanii wanapewa kipaumbele, alafu wanaweza kuweka sanaa zao katika michoro au majengo ya serikali katika njia kama mfano nchi za Ulaya zimefanya kama hivyo au, na tunaona majengo ya kiofisi ya kiserikali na majengo makubwa makubwa yametengenezwa sanaa, na tunaona vile vile kuna sculpture bado zipo hazijavunjwa na ziliko kama icon. Tunaona ile hiyo hapo ile Coco Post hapo askari monument, tunaona vitu kama vile.
Kwa jina mimi naitwa Tariq Abdul Karim ambaye ni F&B manager hapa Hyatt Regency Dar es Salaam Kilimanjaro.
Okay. Tumeshuhudia kuna wasanii wa uchoraji wako hapa na wakiwa wameweka michoro yao mbalimbali. Labda kwenu nyinyi mkiwa kama watu wa hoteli mnakuwa mnawasaidia vipi watu wa namna hii?
Kwa upande wa hoteli kama unavyoona, sisi ni hoteli ya 5 star hotel ambayo tuna wageni wengi ambao wanatoka nje. So hawa wageni kwa muda mwingi hawapati muda wa kwenda nje kununua hizo picha. So sisi tuna support sana hao wageni, hao wachoraji ambao wanatoka Zanzibar wakija huku wanafanya hizo exhibitions za hizo picha zao ambazo wageni wanaziona na wanaona hiyo msanii jinsi alivyochora na kuna historia kwenye hizo picha pia zipo. Na upande wa hizo picha pia tuna, hiyo ni kitu ambacho kiendelevu ambazo hii ni mara ya pili tunafanya nao na tutaendelea kufanya hivyo kila mara na wao.
Na hii imekuwa tamaduni zenu tangu muda mrefu ama ni katika kipindi cha hivi karibuni tu?
No, hii ni utamaduni wetu ambayo basically tunachofanya ni usanii wa Zanzibar ambao zaidi hizo picha unazoziona tunawasaidia wanakuja hapa ambao wageni hawaendi kwa kweli Zanzibar kila mara. Lakini ni mara ya pili na tutaendelea zaidi na itakuwa utamaduni wetu ambao utaendelea.
Labda kwa mtu wa kawaida hususan sisi wa Tanzania, labda unafikiri kwamba picha inaweza ikawa na manufaa yoyote yale katika maisha yetu ya kila siku?
Kwa kweli picha, mtu ambaye anapenda picha, hii ni usanii. So mtu ambaye anapenda sanaa, basically picha zote ataziangalia na akisikia hizo picha unaweza ukazipamba. Unaweza hata ukaweka nyumbani kwako, zikaleta aina ya art fulani ambayo nyumbani utaweza kuiangalia wewe mwenyewe na utakuwa unasikiliza, unaangalia hizo picha basically zinaleta manufaa gani kwa hawa, na pia ni wanaingiza hela kwa hiyo kazi yao wanayofanya.
Hoteli ziko nyingi, labda pengine kwenu nyinyi mmekuwa wa kwanza kuonyesha jambo hili katika jamii, hususan juu ya kuwasaidia wasanii. Labda pengine kwenu mnatoa wito gani sasa kwa watu wengine ambao wanamiliki mahoteli makubwa kama haya, na yanaweza siwe makubwa hata madogo pia, lakini mnatoa wito gani kwao?
Kwa hiyo sanaa wanayofanya, tukiomba hata mahoteli mengine ambayo ya 5 star, 4 star, zote ambazo zinazolaza watalii kutoka nje wafanye pia hiyo sanaa waeke, na hii haina cost yoyote. Hii ni kuwasaidia wao kuja kuweka picha zao na kuuza kwa wageni, so haina gharama aina yoyote, ni basically kuendeleza na wao pia wapate cha kwao ambayo kwa usanii wao waliofanya.
Kwa hiyo nyinyi hamna tozo lolote lile la kusema kwamba labda mlipie kiasi hiki ili muweke picha zenu watu wazione?
Amna, sisi hatuna tozo lolote ambalo tunaloweka, japokuwa tunasaidia kuuza kwa wageni wetu, wao wenyewe wanauza, wanazi explain hizo picha, na pia kuna wageni wengi wanauliza hii umechoraje na kitu kama hicho.
Na wale wasanii wengine hawa kutoka Zanzibar, kuna wale wako bara, kuna wengine pia labda wako bara, hawa ni miongoni tu mwa waliopata nafasi. Mnawaruhusu vipi nao kuja kuleta kazi zao katika maeneo kama haya?
Amini wasanii wote wanakaribishwa, japokuwa kuna ina maana wako kwenye kikundi fulani ambayo sisi pia tunanunua picha kwao huku Dar, pia tunaziweka hotelini, zipo kama tunazo hapa kwenye restaurant yetu hapa, zote picha zimechorwa na mtu ambaye ni kutoka bara pia. Pia tuna ukumbi wetu wa Zanzibar pale, pia hizo picha za Zanzibar do pia zimechorwa na wasanii hapa wa bara.
Kwa jina naitwa Abdu na kwa jina la kiartist natumia kama Abdu. Ni changamoto unapitia ni nyingi, lakini tunastahimili kwa sababu kila kitu ni subra, umefahamu? Kwa tunapitia mingi, sometimes unakuta kwamba underground bado hatujawa, tunataka kujifunza mambo mingi, lakini unakuta walimu wengine wako busy, yani watu ambao unategemea ili wewe wakufunze, unakuta wako busy. Unavyofikiria, kwa hiyo unakuta ni hali ngumu ili kukutana nao, ili wakufahamisha vitu vingine. Sometimes labda ni fedha, hauwezi ukapata fedha ili ukaendesha mambo yako, ukaendesha mambo yako.
Na labda kingine, nini ambacho kilikusukuma sasa wewe ukaamua kujikita kwenye sekta hiyo wakati wengine wakikimbia wakiiona kama ni sekta ngumu sana?
Kiupande wangu mimi sanaa ni tokea mwanzo ambayo naipenda. Sanaa tokea mwanzo naipenda, na nimetokea ambapo nachora sana tokea ningali mtoto, na niliwahi kumwambia marehemu faza wangu kwamba natamani kuchora, nataka kujua kuchora, lakini bahati mbaya nzuri aliwahi kufariki. Kwa hiyo sikupata ile muda wa kusema labda anipeleke anishughulikie kuhusu art. Baada ya kumaliza shule nikaamua mimi mwenyewe tu kujitoa. Nikasema watu wapi watu wanachora ni Stone Town, hebu acha niende nikaangalie watu vipi na nini. Basi nikatoka nikafuatilia fuatilia na nini na nini, nikakutana na watu wakanifahamisha fanya hivi fanya hivi. Bahati nzuri nikajiunga. Na kutokana na hali ile ya kimasomo sikufanya vizuri katika shule. Kwa hiyo nilipata nguvu ya kusema labda nichore. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi na mwelekeo mzuri, nafanya kazi vizuri tu. Yeah.
Labda pengine Wazanzibari na Watanzania watarajie yapi kutoka kwako, watarajie yapi kutoka kwako hususan kupitia huko ulipojikita sasa katika sekta ya uchoraji? Labda pengine utakuwa maarufu sana ama kazi zako zitasambaa duniani kote.
Watarajie mambo mazuri, watarajie mambo mazuri sana, kwa sababu mimi hapo unaponiona ninafanya kazi, lakini bado sijataka ile hatua ya kusema, yani bado sijaridhika na ile hatua niliyokuwa nayo, nataka kukua zaidi.
My name is Gary Friend. I'm the general manager here at Hyatt Regency Kilimanjaro in Dar es Salaam. So what we've done, as we've done in previous times, we've invited the Art Society from Zanzibar, based in Stone Town, to come over and show their art and allow the artists to be exposed to the Dar es Salaam market. So we don't charge them for it, we get no commission from it. We just something we do for the community in Zanzibar, and it's a good opportunity for them to sell, to show, to let people have a look at their art, their special art from Zanzibar. The aim is to give these young artists the opportunity and experience to come here to show their art to the public, to the foreigners, to the local people here, to have some opportunity to come here and show their art and sell their art To a wide range of audience. It's all free. We don't charge them for anything for it. The artists, whatever they make here, whatever they can do, it goes directly to them and to their art society in Zanzibar. I really like Zanzibar art. I really like what they're doing, and I think it's good if the government, they support the artists in, the Zanzibar government supports the artists in their country. So it's good if they can get exposure not only here but in the world as a whole.